Don't miss a single one of our videos. Now move that mouse and give us a thumbs up. And be sure to click on the bell to turn on notifications about new episodes. There's so much more interesting, exciting, and just plain fun stuff ahead. Coming soon to the Riddle Channel near you.
Bana Nyamunyamu. Maisha hapa mjini yamekuwa magumu. Bana sasa hii nyumba bwana landlord karibu imebaki tu kidogo landlord nyumba anafunga. Angalia maji. Maji tushakatiwa sasa hii yapata wiki 2 hatujaoga. Marashi nayo tushajipuliza marashi, tumejipuliza marashi siku hizi badala ya kunukia vi handsome handsome tunanukia tu kama pepeo. Kwanza wewe.
Ni kweli ndugu yangu. Lakini hata hivyo vile tumekaa hivi si kwamba na kichwa changu nacho pia kimekaa tu. Jana najaribu kukichekesha kichwa chenyewe na kuwaza tufanye jambo gani ili maisha yetu nayo yasogee.
Sasa wewe unaona tufanye nini sasa?
Mimi naona tufanye biashara.
Biashara?
Eh.
Sasa biashara gani wewe bana eh? Sisi hatuna mtaji ukumbuke.
Lakini kuna biashara ambayo tunaweza anzisha hata bila mtaji.
Haya makubwa tena.
Mbona haya madogo tu?
Ah basi. Wewe nipe for example sasa. Si tufanye nini?
Sasa biashara ambayo tunaweza anza tu bila mtaji. Kwa mfano, tunaweza anza kutembea mtaani mtaani tukiokota makopo na chupa za plastiki na kuanza kuziuza.
Unajua wewe siku zote mimi nikifikiria sijui ili jicho lako hizo brain zako zina akili kweli? Mimi wewe umeniangalia mimi? Mimi bwana, mimi kijana very beautiful, sura ya mauzo na nianze kutembea nikiokota makopo, una akili wewe?
Ah, sawa. Sasa wewe unaona tufanyeje sasa?
Bana yetu. Okay, sawa, hakuna shida. Mimi nawaza kama vipi tuanze kutembea hapa tukiokota rushwa.
Rushwa?
Rushwa. Hawa watu wa mtaa, watu hapa hapa wanaisema oh sijui hongo, lakini sisi watu wenye tumetembea, tukasafiri kidogo, tukasoma, tunaita rushwa.
Sasa rushwa vipi bwana? Sisi si mapolisi. Ukumbuke polisi peke yao ndo wamepewa leseni ya kuchukua rushwa. Sisi watoaji wa rushwa yenyewe tutafanyaje kwa mfano?
Fungua hii akili yako bana. Mbona hilo jambo rahisi tu.
Basi nionyeshe urahisi wake. Nionyeshe urahisi wake.
Sasa tufanye hivi. Sisi kitu tutafanya. Kwanza tutafute magwanda tu ya polisi. Nguo tu zinafanana kama za polisi hivi. Kisha tuanze kwenda huku mitaani, tunachukua rushwa kwa watu wenye hawaelewi mambo ya sheria sheria.
Hapo una wazo ndugu yangu. Hapo una wazo zuri. Ah, unajua na kuangalia hivi nafikiria una akili.
Handsome boy bana. Ah bana. Akili jina langu la pili la tatu.
Ah, hiyo ni sawa. Hiyo ni sawa.
Au sio?
Hayo.
Mpango mzima huo ushaisha yani nakwambia.
Hayo.
Wewe mtoto.
Habari zenu maafande.
Wewe unasalimia serikali bila ID kwa mkono.
Sijafikisha miaka ya kushika ID.
Na uko na birth certificate? Mbona hujatembea na?
Nimeisahau kibahati mbaya.
Na ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa nimetumwa na mama kununua vitu vya nyumbani.
Hakuna kitu.
Kwanza unajua uko na makosa sana, unatembelea upande wa kulia wa barabara.
Nisameheni maafande.
Na ulikuwa umetumwa na pesa ngapi?
500.
Okay. Sasa kwa hiyo 500 utatoa faini ya shilingi 400. Ukifika nyumbani, mwambie yule mamako kwamba umepigwa faini na serikali kwa kuvunja sheria ya barabarani kwa mujibu wa kifungu cha 4 cha mahakama ya koti, ama namna gani? Kinachosema kwamba always look huku and huku before double crossing the road.
Yes.
Nasikia?
Ah, leta hizo pesa. Nyumbani.
We mama we. Mama tunaongea na wewe.
Samahani sana mafande.
Ulikuwa unaenda wapi?
Hapa nimebeba Biblia na vitabu vyangu vya nyimbo.
Hivyo vitabu vyako viko na license ya Kasneb?
Sijui, hapana.
Kushua si Kasneb ni Kebs.
Sikumbuki mafande.
Huyu anakaa. Aende tu eh. Ah, we mama we ende. Usumbuangi mama assembly. Wewe. We.
Mimi?
Eh, wewe. Wewe ni mtu au binadamu?
Mimi ni mtu mwanadamu. Hapana, binadamu.
Unaenda wapi?
Tunaenda kutembea.
Kwanza unajua uko na makosa makubwa sana. Piga magoti.
Yes.
Piga magoti.
Nil, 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 nil. Yes.
Umeolewa?
Mimi ni husband. Mimi ni wife material.
Wife material. Eh. Na uko na marriage certificate?
Unajua ni makosa makubwa sana. Kwa mtu mwenye ameolewa kutembea bila that very important documentary ya serikali. Unajua? Simama. Uko na ngapi hapo? Maliza hii maneno.
500 peke yake.
Enda.
Aya, shu, ndio, enda.
Habari yako mheshimiwa?
Salama sana.
Unaenda wapi mzee?
Inawahusu nini?
Hey. Unajua unaongea na maafisa wa polisi?
Hai?
Wewe salimia serikali kwa heshima. Nawe siku moja watakusalimia kwa heshima.
Venye amesema.
Wewe unajua kwanza umevunja sheria kutembea na hivi vitu kwa masikio.
Vijana, mnanichanganya.
Unajua?
Ni maafisa wa polisi kutoka kituo gani? Yeah? Hello bwana OCS. Yule jambazi tumemkamata. Na uhakika sasa ashafikishwa kituoni. Mimi niko salama sana. Ila nimekutana hapa na machokora wawili na shindwa wana tatizo gani? Hawa ni kitu kidogo tu kwangu. Sisi ni karibu risasi kwa viumbe duni kama hawa bwana OCS. Nitakupigia nikisharudi kituoni. Sawa?
If you like the video, give it a thumbs up and subscribe to the channel if you haven't already done so. And don't forget to click on the bell to enable notifications on the release of new videos. And oh yes, don't forget to recommend us to your friends.
Superior Comedy.
Is much more fun together.